Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, ndugu yangu Mtanzania, swala la korosho sasa hivi ndo swala ambalo linazungumzwa sana na wanasiasa na viongozi mbalimbali wa serikali, na ikumbukwe kwamba tayari serikali imekwisha kutoa tamko kwamba ifikapo Jumatatu saa 10 alasiri, basi kama wafanyabiashara wale walioonyesha nia wapatao 35 hawatakuwa wamepeleka barua ya kuonyesha nia ya kununua hizo korosho, basi serikali haitatoa tena vibali kwa wafanyabiashara hao kuendelea kununua korosho hizo, na mwisho wa siku nadhani itakuwa inatekelezwa sasa ile kauli ya Mheshimiwa Rais Magufuli kwamba serikali kupitia hata wanajeshi wanaweza wakaenda kuzichukua hizo korosho kwa sababu inayo hela ya kuzinunua. Kwa hiyo tusikilizie hiyo tuweze kufahamu. Wakati tunasikilizia nini kitatokea kama wafanyabiashara hao 30 watapeleka barua ofisini kwa Waziri Mkuu Dodoma pale, au wataonyesha nia yote ya kwenda kununua hizo korosho, basi fahamu kwamba wanasiasa na wenyewe wameanza kuingilia swala hili. Kama ilivyo kawaida, Zitto Zuberi Kabwe ni miongoni mwa wabunge ambao wamekuwa makini sana na masuala yanayohusu kitaifa, yanayohusu taifa, na safari hii ameenda moja kwa moja kwenye mitandao yake ya kijamii hasa Twitter na kutweet tweet tofauti tofauti. Nitaanza kupita na moja baada ya nyingine ili tuweze kufahamu. Moja, Twitter ya kwanza ya Zitto Zuberi Kabwe anasema korosho ingetumika kujenga utajiri wa jamii, yani community wealth building, kwa kupitia ushirika madhubuti ambapo kila mkulima angekuwa na bima ya afya, uhakika wa pension, fao la bei, soko linapoyumba na skimu ya hifadhi ya jamii ambayo ingetumia akiba kuwekeza kwa mkulima. Hiyo ni moja. Ya pili anasema serikali yenye maarifa ingelifanya zao la korosho kuwa zao la kimkakati na kuhakikisha tunafikia uzalishaji wa tan milioni 1 ifikapo 2021 na kuingiza bilioni 1.5 fedha za kigeni. Serikali ilipaswa kuwekeza kwenye korosho badala ya kunyang'anya. Tulionya mapema. Alafu nyingine aliyotweet anasema wavuvi wenye anasema wavuvi kwenye maziwa ya Tanganyika na Victoria wanatiwa umaskini kutokana na kinachoitwa Operation Sangara. Hii ni serikali hatari kabisa kwa wanyonge. Kama hiyo haitoshi, akatweet tena nyingine anasema mauzo ya mbaazi, choroko, dengu kutoka Tanzania yameshuka kutoka hii ni dola 224 milioni ambayo ni sana bilioni 500 za Kitanzania mwaka 2015 mpaka dola milioni 75 sawa na shilingi bilioni 160 mwaka 2017. Korosho imeshuka kwa takriban 60%. Hao watu kama wanashindwa kuendesha uchumi wa mbaazi wanaweza nini? Haya ni madhara ya ununda na unyakunyaku. Sawa. Kama hiyo haitoshi, akatweet tena wakulima wa mbaazi walishaumia, wakulima wa mahindi wameshaumia, wakulima wa korosho wameumizwa sana. Mamilioni ya wakulima hawa wanaumia kutokana na matumizi ya hovyo ya serikali. Serikali ya CCM ya awamu ya 5 ni hatari kwa mkulima mdogo. Mviwata pazeni sauti. Sawa. Hizo ni tweet za huyu Zitto Zuberi Kabwe, kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo, vile vile na mbunge wa pale Kigoma mjini. Anaongeza nyingine kwamba hiki ndicho ACT Wazalendo kiliofa kwa wananchi mwaka 2015. Mapendekezo haya ndio yalifanya Mviwata itangaze kuwa chama chetu ndicho kilikuwa na ilani bora zaidi kuliko vyama vyote kwenye eneo la kilimo. Sisi tungekuwa serikali, kusingekuwa na mgogoro wa korosho tulionao sasa. Nitakusomea baadhi ya hizi hichi ambacho Zitto amekiweka hapa ili tuone hicho anachokizungumza ni kitu gani. Sasa chini ya hii tweet ya Zitto kuna maandishi hapa yanasomeka. Nadhani ni miongoni mwa taarifa ambazo aliwahi kuzitoa kuhusiana na korosho, si ndio? Kwenye hotuba yao nafikiri wakati wa uchaguzi. Anasema chama cha ACT Wazalendo kitaagiza serikali kuchukua hatua mahususi zifuatazo kuhusu kilimo. Kilimo ndiyo shughuli kiongozi katika kutokomeza umaskini. Shughuli za kilimo lazima ziendeshwe na wananchi wenyewe kwa kuwawezesha kumiliki ardhi, kuongeza tija na hivyo uzalishaji na kupata mahitaji kwa kupitia mfumo wa hifadhi ya jamii. Mfumo wa hifadhi ya jamii uwekewe utaratibu wa kuwepo kwa fao la bei ya mazao, bima ya mazao ya mifugo na mikopo ya gharama nafuu kwa vikundi vya wakulima.
Ili kununua pembejeo za kilimo na ufugaji kwa lengo la kuhami mwananchi asitumbukie kwenye ufukara. Aidha, ardhi na mashamba yote yaliyokuwa ya mashirika ya umma na kubinafsishwa yarejeshwe kwa wananchi wasio na ardhi kwa kuwagawia na kushirikisha katika uzalishaji kwa kutumia mfumo wa Outgrowers Scheme. Mashamba makubwa ya kibiashara yatakapohitajika itakuwa ni jumla ya mashamba madogo madogo ya wananchi, na pale uwekezaji utakapohitajika basi wananchi watamiliki theluthi mbili ya shamba husika na mwenye mwekezaji wa ndani au wa nje atamiliki theluthi moja tu. Alafu naendelea sasa kusomea itano. Serikali itunge mfumo wa kodi unaoeleweka na usiotetereka katika sekta ya kilimo ili kuhakikisha kuwa mkulima anabakia na sehemu kubwa ya mapato yake. Serikali iunde mamlaka ya kilimo ili kusimamia sekta ya kilimo. Wajibu wa kuhakikisha mazao ya kilimo ya wananchi yote yananunuliwa kwa bei nzuri utakuwa wajibu wa serikali kupitia shirika la umma linaloundwa mahususi kwa kazi hiyo. Dola husika kuhusika kikamilifu kwenye hifadhi ya mazao na kuanzisha mfumo wa soko kupitia soko la bidhaa ambapo utashirikisha vyama vya wakulima na hivyo kufuta kabisa watu wakati. Mfumo wa usambazaji wa pembejeo za kilimo utapaswa kurekebishwa ili kutoa nguvu kwa vyama vya msingi vya wakulima kununua pembejeo zao wenyewe kwa wakati. Serikali itakuwa na wajibu wa usambazaji wa pembejeo kwa wakulima kupitia shirika la umma litakalokuwa na wajibu huo pekee. Alafu nyingine hapa naona wakazungumzia shabaha yao katika masuala ya viwanda. Katika kipande cha taarifa tu ambacho Zitto amekiweka, anasema shabaha ya muda wakati ni kuhakikisha kuwa bidhaa za viwanda zinaingizia taifa mapato ya fedha za kigeni zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 3 kwa mwaka. Sawa bwana. Kwa hiyo hii ni taarifa ambayo Zitto anajaribu kujitetea kwa upande wa chama chake kwamba wao wangekuwa wamepata nafasi ya kuongoza serikali katika uchaguzi uliofanyika 2015. Haya ni baadhi ya mambo ambayo walikuwa wameorodhesha kwenye hotuba yao kwamba yangekuwa yanafanyiwa kazi na kusingekuwa na mgogoro wa korosho ambao unaendelea hivi sasa kati ya serikali, wakulima na wanunuzi. Ushanaelewa vizuri. Kwa hiyo hicho ni kipande cha baadhi ya hiyo taarifa. Unaweza ukaunganisha matukio yote na ile Twitter zake za mwanzo ukatuambia nini maoni yako kwenye sehemu ya kutoa maoni hapo. Subscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kusubscribe. Hii ni miongoni mwa taarifa kubwa kabisa ambayo imejiri, na hivyo tunalazimika kukuletea zile zote kubwa ambazo zipo na zinazungumzwa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii na katika vyanzo tofauti tofauti vya habari, zile taarifa zinazotikisa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.